Ukisalimiana na Diamond Platnumz kwa kumpatia mkono lazima aondoke na nyota yako. Hayo ni maneno ya Alikiba. Kuna video ya mwaka 2018 ambapo Diamond na Alikiba, bila kumsahau Alikiba, walikutana kwenye msiba wa marehemu Masogange, Agnes Masogange, ambapo Diamond aliweza kuwapa salamu watu wote mpaka akamfikia Alikiba. Lakini Alikiba hakuweza kumpatia mkono kama tulivyozoea salamu ya mkono inavyopewa. Ukiangalia kwa makini pia hata Harmonize hakuweza kumkaushia Alikiba bila hata salamu. Hivyo ni imani iliyopo kwa wasanii hawa ni kwamba ukimpatia mkono anaondoka na nyota yake. Hayo ndiyo ambayo wanafikiria na kuyadhani wasanii wengi, na yale ambayo yanazungumzwa kwamba msanii Diamond ni ana tabia ya kuondoka na nyota za wasanii wengi, lakini sio kwenye mkono tu. Wengi wanadai kwamba hata ukifanya naye collaboration au ukiimba tu hata verse moja, basi wewe uliyeimba naye basi anaondoka na nyota yako moja kwa moja, basi hapo hapo unakuwa umeshapotea kutokana na kufanya naye wimbo, huku akiwa anatolea mifano ya wasanii mbalimbali ambao walishawahi kupata collab, lakini baada ya kupata collab walipotea moja kwa moja, na ndiyo maana wasanii wengi wa sasa hawataki kabisa kufanya collab na msanii Diamond Platnumz kwa kuwa wanaamini na imani yao kwamba ukifanya naye tu collab basi nyota yako yote inaondoka inahamia kwake. Lakini pia wasanii wengi wanaamini kwamba ukimpa mkono, ukisalimiana Diamond kwa kumpa mkono, basi unavyomaliza tu pale anaondoka na nyota yake. Hizi ni imani ambazo wanazo wasanii wengi wa hapa Tanzania kwa kudhani kwamba Diamond anachukua nyota kwa njia mbili. Njia ya kwanza anachukua kwa njia ya kuimba naye collab hata kama ni rafiki yake. Njia ya pili ni hiyo ya kupeana mkono, kwamba mkisalimiana kwa mkono basi wewe uliosalimiana naye anaondoka na nyota yako, basi wewe huwezi kusikika tena, hata ukisikika basi sio kwa kiasi kile kama ilivyokuwa awali. Lakini kwa upande wake Alikiba anadai ukisalimiana na Diamond kwa kumpa mkono lazima aondoke na nyota yake. Ndio maana wawili hawa huwa hawapatani kwa kuhofia kwamba wasije waka peana mikono na kusababisha mmoja kuondolewa na nyota yake. Hili kuja baada ya Harmonize kumkumbatia bosi wake wa zamani kwa kumpa mkono wakati wapo kwenye iftari. Hiyo wengi wakadhani kwamba pengine Harmonize anaweza akapotea kutokana na hiyo.